Mpenzi mtazamaji, Jumanne ya leo tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2024, popote pale ulipo, karibu tujumuike kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Naitwa Cecilia Wakesho. Siku 9 baada ya mkasa wa Mai Mahiu, familia 30 zimeachwa kwenye hali ngumu, huku jamaa zao wakiwa bado hawajulikani waliko, licha maafisa wa KDF kuhusishwa kwenye utafutaji wa miili hiyo kwenye mkondo huo huo wa mafuriko. Na huku miili 61 ikiwa tayari imepatikana, miili 37 bado haijapatikana na shughuli ya ufukuzi imefikia kikomo, hali inayowapa wasiwasi wakazi kuwa huenda wasipate nafasi ya kuwazika wapendwa wao. Vifurushi vya vifusi vikiandamana na mvua inayoendelea kunyesha imefanya kuwa vigumu kupata miili hiyo, lakini mikakati imeendelea ya kuandaliwa kwa misa ya wafu siku ya Alhamisi katika eneo la Mai Mahiu. Tayari zaidi ya familia 50 zimehamishwa katika makazi mapya na serikali ya kaunti ya Nakuru.
Asubuhi ya Monday ikawa mafuriko. So mahali mimi nilikuwa wakati nilisikia mafuriko, I start calling, nikaanza kuita neighbors wangu wote, nikasikia wote wako call forwarded juu simu zilikuwa zimeenda na maji. Luckily nikapigia bwanangu, akakuwa yeye alilala mahali penye Mungu alimsaidia tu. So kuanzia hiyo siku tumekuwa tukitafuta ndugu yetu, brother in law.
Tulikuwa kwa nyumba, watoto wangu walikuwa kwa rumu yao. Wakati nilienda kuangalia watoto nikasikia mporomoko wa mawe. Hata sikuchukua hata mmoja. Wakati niliingia tu kwa hiyo rumu nikasikia nyumba imegongwa, tukagonganishwa, tukatolewa sisi wote, tukabebwa na maji na mother-in-law pia yeye tulikuwa na yeye nje moja, tulikuwa tunakaa na yeye. Maji ikakuja hata kwake ikabeba, tukabebwa sisi wote. Halafu pahali nilienda mimi nikajitokelezea kwa maji, nikasimama pahali. Wakati nilikuwa nimesimama nikaona mtu akiwa amekuja hivi, nikamjua, tukaongea na yeye.